Viongozi wa kidini pamoja na wale wa kisiasa katika kaunti ya Nandi wameiomba serikali kupitia Wizara ya Misitu kutenga sehemu ya msitu wa Mosop katika kaunti hiyo, hasa eneo ilikoanguka helikopta iliyomuua mbunge wa Emurua Dikirr Johanna Ng'eno pamoja na wengine watano, na kupanda miti maalum kama kumbukumbu na heshima kwa mbunge huyo. Wito huo ukitolewa siku chache baada ya marehemu kuzikwa nyumbani kwake katika eneo la Emurua Dikirr, kaunti ya Narok. Wakizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa ofisi ya kanisa la AIC katika kanda ya Nandi Magharibi, askofu wa AIC jimbo la Nandi Moses Serem pamoja na mbunge wa Chesumei Paul Biego, viongozi hao wamesema kupanda miti katika eneo hilo itakuwa njia ya kipekee ya kuwakumbuka waathiriwa hao wa ajali ya helikopta waliofariki. Vilevile wamewataka baadhi ya wanasiasa kuacha kuingiza siasa katika vifo vya sita hao.
Ningeomba tu kaunti ya Nandi kama wangetenga eneo hilo iwe ni eneo la kumbukumbu kwa ajali ambayo ilitokea, ili pia katika vizazi zijazo itakuwa ni jambo ambalo nakumbuka kwamba kuna jambo lilitokea mahali pale. Jambo hilo la ndege, najua kwamba tuna watu wengi ambao wana fikira tofauti, lakini tuko wazi hapa Nandi. Nataka nisema kwamba ajali hiyo ilikuwa ni ajali kama ajali zingine zote.
Ndio tunaomba serikali, we want to ensure that at least it is preserved hapo, miti mzuri mzuri ipandwe hapo. We know it is a forest, lakini in remembrance of Ngong tunataka at least hapo waweke miti mzuri and it's preserved so that we remember Ngong. We thank the President of the Republic of Kenya who has given direction that one of the housing units in Nairobi is going to be named after Ngong Johanna Ng'eno.
Tuangazie mengine. Ujenzi wa chuo cha